Katika kaunti za Uasin Gishu na Nandi, umati mkubwa wa watu ulijitokeza kushuhudia na kusherehekea shujaa ya Eliud Kipchoge kwa binadamu wa kwanza kukimbia mbio za marathon kwa muda wa saa chini ya saa 2.
Lois Wangoi anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Historia ilikuwa inaandikwa duniani na wenyeji wa Eldoret kamwe hawakutaka kuachwa nyuma katika kushuhudia historia iliyoandikwa na Eliud Kipchoge ya kumaliza marathon katika muda wa saa 1 dakika 59 na sekunde 40 jijini Vienna huko Austria.
Congratulate Kipchoge, ananiambia, "Kipchoge, thank you so much, thank you so much."
Yako huko tunazidi kumwambia congratulations, congratulations, tunamwelcome back home na azidi kufanya hivyo.
Ilikuwa furaha na bashasha kwa mamia ya waliofika hapa kutoka sehemu tofauti. Vifijo, nderemo na vigelegele vilitanda.
Tumeona kweli kwamba mtu akiamua anaweza fanya kitu.
There is no human limit. Unaweza break kila kitu.
Shamra shamra zikawa za kipekee. Katika kaunti ya Nandi, nyumbani alikozaliwa na kukulia Kipchoge, kulijaa bashasha. Hapa mamake mzazi Eliud Kipchoge, jamaa na marafiki walimshangilia mwana wao.
Nimefurahi sana kwa hiyo mbio, kwa kuvunja hiyo rekodi ya dunia. Ilikuwa mimi
Katika kaunti zote mbili, Uasin Gishu na Nandi, shughuli zote zilisimama na biashara kuu ilikuwa ni kushuhudia mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon Eliud Kipchoge akiweka historia na kudhihirishia ulimwengu hakuna lisilowezekana.
It's great to witness history. We have read a lot from history books, but this is the time when, in our own time, we are seeing history.
Wakazi wa Nandi na Uasin Gishu wanasema Eliud Kipchoge ni mtoto wa hapa nyumbani. Waswahili husema chanda chema huvikwa pete. Basi hapa tunasubiri kwa hamu na ghamu wakati ambao Eliud Kipchoge ataweza kufika hapa rasmi ili sherehe zianze tena upya. Hongera Eliud Kipchoge. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.